Mheshimiwa Waziri Mkuu na meza kuu yote kwa pamoja, ningeomba ili tupate kuwaombea ndugu zetu hawa, kila yule ambaye ataipata na kuiweza Suratu Ikhlas kwa maana ya Qul huwallahu ahad, tuzisomeni tatu, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu kwa huruma yake awafikishie thawabu marehemu hawa kwa hicho kisomo tutakachosoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma athibna bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qaranahu min surati al-Ikhlas, wa awsil Allahumma dhalika thawab wa mithla thawabi dhalika ila hadrati habibika Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, thumma awsil thawabi dhalika ila jami'i ma qasadnahum wa hum ibaduka al-marhumin alladhina sayasafiru ilaika fi hin. Ya Rabbal alamin, tunakuomba kwa huruma zako na huruma zako na rehma na maghfira yako, wafikishie thawabu ya kisomo hiki ndugu zetu waja wako ambao punde watarejea katika ufalme wako, ukajalie makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na kamwe yasiende kuwa makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya moto na adhabu yako. Ya Rabbal Alamin, kawakabidhi vitabu vyao kwa mikono ya kulia kwa namna ambayo wewe inakuridhisha, lakini pia inarudisha kheri kwao. Na sisi ambao tumekusanyika hapa tukiwa tunakulilia na kukuomba Mwenyezi Mungu uendelee kutupa subira, lakini uendelee kutupa umoja, mshikamano na upendo, sisi pamoja na viongozi wa serikali wanaotuongoza, na tulifanya tukio hili kwetu sisi Mwenyezi Mungu liwe ni mawaidha, lakini ni somo pia ni semina katika kuendelea maisha yetu yote. Ya Rabbi, tunakuomba haya kwa baraka ya mitume yako na baraka ya vitabu vyako na baraka ya watu wema. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillahi.